Zaidi ya mwingine, sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio advantage ambayo alichukua pale. Kwa hiyo kwenye kupresent kile ambacho alichokipresent pale wala hakukuwa na shida, ila kwa kile ambacho kilichopo kati ya Yanga na Simba ndio shida ilipoanzia hapo. Simba na Yanga ni wapinzani
Upinzani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawakumba Simba na Yanga.
Kabisa, na ndio sababu kubwa inayofanya Young Africans muone kuendelea kushine, Simba Sports Club kuendelea kushine, kwa sababu wanatumia ule upinzani wao na utani wao wa jadi kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania, na ndio maana unaona mashabiki wengi Tanzania ni Simba na Yanga, sio vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao mimi nauona hapo.
Lakini pia kuna kauli moja ambao watu wengi sana imewakera kuhusiana na mashabiki. Wamezungumza kwamba mashabiki ambao wanamtabiria Mangungu wanasema wataenda kulipuka na mabomu, wengine wanasema kwamba watamsomea Albadili atawashtaki. Kama kiongozi Kabwe, ungekuwa unapata shutuma kama hizo, watu wanakupa lawama kama hizo, ungekuwa unafanya kitu gani? Unadhani njia sahihi ni kuwashtaki mashabiki wako?
Yaani kiuhalisia mimi ninachokiona kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu anachokipitia na uongozi wa Simba unachokipitia ni hali ya kawaida ambayo wanaweza wakakutana nao viongozi wowote, sio vizuri. Ila shida ni moja tu.
Shida iko wapi?
Shida kwa mashabiki wasivuke mipaka, wasicross line, yani wasivuke mipaka ikafika hatua sasa mnamtishia mpaka maisha. Bila vizuri eh? Mnamtishia maisha, mnatishia kufanya yani acha tu kulipuka na bomu.
Nataka alipuke na bomu.
Kuna baadhi ya vitisho vingine inawezekana vikawa vikubwa zaidi kiasi ambacho kibinadamu, hata Mangungu naye ni binadamu, lazima aingiwe na hofu. Kwa katika kujilinda sasa, kuna muda itafika hatua lazima ataenda kushtaki kwa sababu ya kutengeneza huo ulinzi. Sasa kwa sababu akikaa kimya kweli, ikija ikitokea kweli kuna mtu akafanya hivyo, kwa sababu kumbuka, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hisia, ni mchezo ambao kiuhalisia mtu anaweza akafanya lolote. Tunaonaga hapa kuna muda timu inaweza ikafungwa au tutolee mfano mechi ya Yanga na JS Kabylie, Al Ahly na FAR Rabat. Kilichotokea ni kitu gani? Mashabiki walikuwa wanarusha machupa kwenye nandi uwanjani. Hasa kwa mfano mtu ana chupa labda la nandi lile la glass akampiga mtu kichwani na kuweje?
Anamuumiza.
Eh?
Anamuumiza.
Hata kufa anakufa kwa sababu tu ya mpira. Hisia za kishabiki za kimpira ndio zinapelekea hayo mambo kufanya nini kutokea. Kwa hiyo anachokisema Mangungu kwa upande mmoja ipo sahihi, kutishiwa maisha kwake hakiwezi kuwa kitu cha masihara, lazima achukue hatua, lazima aende akashtaki. Hilo mimi naunga mkono, simula vizuri. Lakini kwa upande mwingine mashabiki pia kuelezea hisia zao juu ya kile ambacho wanachokiona kwenye klabu yao, wana haki ya kuwalaumu viongozi kwa sababu viongozi wamekuwa wazungumzaji zaidi kuliko kutenda. Hata jana kama wangemaliza ile press conference kwa kuzungumza tu vile ambavyo walivyozungumza pale bila kuja na jibu la kocha jioni, of course mimi ningesema wamewakosea sana watu wa Simba, kwa sababu Simba hivi sasa, mashabiki wa Simba wengi hawahitaji maneno, hawahitaji maneno, hawahitaji perehe, wanahitaji vitendo, kwa sababu timu inafanya vibaya.
Kwa nini?
Kaka, ili uwe rafiki mzuri wa shabiki, kama wewe ni kiongozi, ili uwafurahishe mashabiki, wanachama ama watu ambao unaongoza kwenye mpira wa miguu, ni lazima timu ipate mafanikio, ni lazima timu ipate ushindi. Timu ipate ushindi, yale malengo mliojiwekea yanaonekana kama vile yanafifia. Wewe unafikiri inakuweje?
Ni porojo na maumivu na migombano kwenye timu.
Huo ndio uhalisia, yani hapatokuwa na maelewano. Kwa kinachoendelea Simba Sports Club kuanzia kwa Magori, sijui Mangungu, ile bodi nzima, kina Zubeda nani, wale wote viongozi wa Simba, ni hali ya kawaida ambayo wanakutana nayo kama uongozi uongozi wote ambao unaongoza mpira wa miguu. Yani lazima ukutane na hicho kitu. Achana na viongozi wa Simba kupitia kashikashi.
Wakati imehairishwa dabi ya Simba na Yanga, viongozi wa bodi ya ligi na TFF walipitia kashikashi. Si mpaka watu wa Yanga walikuwa wanaita press conference, wanaanza kuwashtumu hapa, Karia aondoke, hali hii si nani ajiuzuru, mpaka kuna baadhi ya viongozi wakatolewa madarakani. Uongo kweli? That is football. Yaani lazima kuna eneo ukubali ya kwamba kama nakosea kwenye mpira wa miguu na watu wakinikasirikia, nisipowajibika inabidi nivae ngozi ngumu ya kuwatumikia hao watu mpaka tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo njia ni moja tu kwa mwenyekiti pamoja na uongozi mzima wa Simba Sports Club kuepuka malalamiko, chochote kinachoendelea kwenye klabu ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, wanapata mafanikio, wanarudisha mataji Msimbazi. La sivyo, maneno, vurugu, kejeli, sijui nini, hivyo vitu vyote lazima watavisikia, kwa sababu football ni mchezo wa hisia. Umeona? Inawezekana labda wewe unavyoumia wewe na anavyoumia mwingine ni tofauti. Kwa mfano mimi ninavyochukulia mpira na mtu mwingine anavyochukulia ni tofauti. Na ndio maana kuna mtu mwingine mimi naweza nikatoa maoni yangu nikazungumza tu kwa nia njema, yeye akaja akanitukana. Sio vizuri? Na unakuta hicho kitu nakizungumza labda ni sensitive, yeye anakiona hakina maana, anakuja anafanya nini? Ananitukana. Au mimi naweza nikawa naizungumzia Simba vizuri, kuna mtu mwingine wa klabu nyingine, kwa mfano labda ya Yanga, yeye hapendi, anakuja anatukana. Sio vizuri? Au hata unaweza kaizungumzia, kuna comment moja iliwahi kunichekesha. Nilikuwa naizungumzia Yanga, baadaye nikazungumzia Simba, akatokea shabiki wa Yanga eti tuachie klabu yetu. Mimi nikajiuliza nikasema, ni klabu yenu au ni klabu yetu wa Tanzania?
Kwa kuona kama unawazodoa hivi.
Yani yeye anaamini ile ni klabu yao, yani yao wenyewe, yani kwamba yani wao ndio wana haki ya kufanya chochote, ila sisi sasa hatuna haki ya kufanya chochote, wakati ile ni klabu ya Watanzania. Ile ni klabu yetu, tuna nafasi, tuna uhuru wa kutoa maoni, tuna uhuru wa kukosoa, tuna uhuru wa kufanya chochote kwa ile klabu, kwa sababu ni klabu yetu wa Tanzania. Yeye ni shabiki tu, aliikuta akashabikia basi, sio vizuri, atakufa ataiacha. Walikuwepo mashabiki walikufa na tu, sio sisi tu tulikuwepo, tupo sisi, walikuwepo wachambuzi waliwahi kuikosoa wakaisema na wameondoka wameiacha, na sisi tutapita tutaiacha Yanga iko pale pale, sio vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapaswa kuvielewa. Kwa hiyo mimi nikimwona shabiki kama huyo namchukulia kama sehemu tu ya changamoto za kishabiki, changamoto za kihisia. Huyu ana hisia kama shabiki. Kwa hata viongozi wanapaswa wa stiki humo, wajue kabisa mashabiki wa Simba wanaumia, wanachokipitia, wanakipitia kipindi kigumu.
Na ndio maana wanatoa ahadi ambazo ni mbaya kwa viongozi.
Hii kaka, wanasema hapa nani Tanzania, Ulaya. Nakumbuka kuna kipindi fulani Anthony Taylor, mmoja kati ya waamuzi wakubwa sana kwenye ligi kuu ya England, alikuwa anawindwa. Alikuwa anawindwa na mashabiki kisa tu aliwapendelea baadhi ya watu, aliwapendelea baadhi ya timu. Lakini kuna kipindi pia Michael Oliver na yeye pia alikuwa anawindwa. Kuna muda, kuna kipindi fulani viongozi wa R&D nakumbuka viongozi walikuwa ni viongozi wa Liverpool. Kuna kipindi fulani walikuwa wanawindwa na mashabiki kwa sababu timu haifanyi vizuri. Sio vizuri. Kwa hiyo hali yote haiwatokei tu mashabiki wa Tanzania, sijui mashabiki wa Simba au nini.
Kama anayopitia sasa hivi Alonso Madrid pale.
Hapana. Au kama sasa Alonso bahati nzuri kwake bado mashabiki hawaja react.
Yeah.
Siku mashabiki wa react utaona impact yake.
Anainuka. Vurumai.
Hey. Kwa ni issue za kihisia tu.
Shukrani.